Hello guys, welcome back. And today we are going to talk about 10 mistakes Uber drivers make that cost them money. Hizi ndio zile makosa unafanya ndogo ndogo lakini unapoteza do, unajipata una profit. And please tell us in the comment section which one do you feel is causing you money. Ni kosa gani tutahesabu hapa yenye inakucost ama gani tumesahau? And if you are new, as usual, subscribe. Number one, ignoring maintenance. Some drivers, inaendeshwa mpaka heri isimame. Kama bado inakimbia, wacha ipumue. Skipping service can destroy your engine. Always check. Always check things like engine oil, brakes, tires, coolant. Maintenance saves money in the long run. Usisahau kuservice gari. Hiyo gari ndiyo ofisi. Ikikwama we pia kuisha. Na ujue gari ikikwama kwama kwa road kama kadere, ile kitu inakuanga breakdown ni dhao 3. Labda kitu imekwamisha gari pia ni dhao 2 ama dhao 3. Enda uservice hiyo gari. Hizi gari ni kama matatu. Inatumika sana, inatengenezwa sana. Kama upendi service, toka hapo. Number 2, accepting every trip. Kuna tule tudere, bora ameona kazi ting ting, mbio. Bro, you are losing. Not every trip is profitable. Some trips are very far with how profit. Oh? Some trips are very far with low profits. You understand? Some trips are very far with low profit, especially during traffic hours. Kuna traffic unataka kutoka hii side ya GTC ama unatoka Westlands Road unataka kuenda Chiromo kwa ofisi za Uber kuchukua mtu, itakuchukua long, itakunywa mafuta yako and all that. So angalia tu kitu itakulea. It is just a business. Think kama mtu wa biashara, si kama mwenye gari. Number 3, driving without strategy. Successful drivers know this. They know best hours to drive, busy areas and peak demanding. Driving randomly reduces your earnings. Keep that in mind as a driver. Eh? Kuendesha tu bora watu we ukiona ukienda Juja unachoma ukirudi haraka haraka badala ungoje hata kidogo. Inakuchoma mbaya. Using only one app. Lazima nikubali. Mi pia natumianga one app, two apps, lakini mostly one juu sasa kama unatumia Bolt na Faras, hiyo inamaanisha you are on one app. Lakini many drivers use only one app. Using both Uber and Bolt can increase trips opportunities. Sometimes inaweza carve time. Kama uko Juja na umetega mara mbili with the two major apps, sometimes moja itakutoa haraka than mwenye ako na Bolt pekee. Bolt inaweza mkalisha, lakini huyu ako na zote, Uber inaweza mtoa na Faras inaweza mtoa. Lakini mimi hiyo kukana app mingi sana naona imenikataa for my personal reasons, but hiyo pia inaweza reduce earnings zako sometimes. Number 5, poor customer service. We ni roho ngumu, we ni mubaya, unaongelesha kazi vile unadai. Rude behavior leads to low ratings. Low ratings can even lead to account deactivation. Customer amekureport kwanza upate utu tudem tu watiaji. Sometimes itakuramba mbaya sana. Account itaenda na itaenda kabisa, ama watakususpend sometimes, it depends. So kaa rada kadere, eri hata unyamaze. Si lazima uargue, kwani umekuja huku utaargue una watu wangapi na unabeba watu kama 20 daily ama watu 15. Hata we uchoki. Nyamaza, jibu tu zile vitu za maana hata kama umekasirika. Kumbuka uko kwa business. Kwa bank hata wakikasirika hawawezi fukuza watu. 6, aggressive driving on bad roads. We hata ukiwa kwa rough road umekaza hadi unapiga honi nini nini. Sometimes bad roads can damage your car, your engine and suspension, leading to expensive repairs where you will end up losing thousands of shillings. So barabara ikiwa mbaya, bembereza juu barabara mbaya nayo huwezi avoid, na pia huwezi jua kama utafikia barabara mbaya. So bembereza hiyo kitu bana. Hii ni do tunaongelea bro. 7, poor fuel management. Some drivers use expensive fuel stations or drive unnecessarily.
Fuel is the biggest expense for drivers. Hiyo ndio kitu inanyonya hapa. Unafanyia thao 6, saa zingine unapata thao 3 inaenda kwa mafuta, hujatoa commission. We ukikuja mtaa unataka kubeba mamorio kuzunguka. Hii nimeimba sana na nitaimba daily juu hizi ndio vitu zinatuban mbaya. So mafuta lazima, na ikiwezekana, mimi sana sana nikiona Astrol msee, hey, Astrol na hiyo ofa yao ya 6 shillings lazima niweke lita 10. 6 6 6 6. Wengine wanaendeanga mpaka vipao. Vipao unaenda nao wapi? Kwani we ni Ferrari? Unakuja Safari Rally ama ni nini? Achana na hiyo, achia wenye wanaenda sherehe. Huku tunatumia the cheapest possible. Hata ingewezekana tungetumia diesel. Eh? Wenye wanatumia Mazda Demio ya diesel, nyinyi ni wale wasee, lakini we jua spare parts ni expensive za Demio, so sijai recommend hiyo gari, but kwa mafuta iko sawa. Long distance, unajua gari ya diesel iko poa na long distances, so hiyo naye mimi naweza kukupatia thumbs up kidogo, lakini kwa pande ingine tena bei yake kubuy, eh? Mazda Demio ni expe bana, eh. So utapata pesa yako lini? After 5 years ama return on investment pia ina matter. So fanya tu kila kitu kama mfanyibiashara. Mi huwekanga Astrol sana sana, si ati nikikosa mafuta nilazimisha tu nichome mpaka Astrol, no. Nikikosa mafuta pia naweka hizo zingine, lakini mara mingi hata saa hii sana sana nikienda home kudoze na make sure nimeweka hapo Astrol, kawaida yangu. Number 8, ignoring insurance. Hii ni kitu sasa watu wengi wanaifanya, Na ndio maana watu wa matatu waligoma. Ignoring insurance. Some drivers only use third party insurance. And don't forget, third party does not cater for floods, in case of fire, any disaster. Haita cover vitu mingi na utapoteza hata maisha yako, unaweza pata ajali. So third party will cater for only the other person's car, the other damages that you have caused, but kwa pande yako utarudi mfuko. So hiyo itakupotezea do. Mbona usiweke tu? Ni kitu inawekwa mara moja kwa mwaka, na tena nishapeana advantages za nini, za comprehensive. Mi kwangu iko na nini mingi, heri nikope kwanza. Mimi ukiwa kwa sacco unaweza enda ukope. Most saccos wanapeana insurance na unalipa comprehensive, unalipa about 5000 per month for 10 months, 5000 monthly for 10 months. Wanakupatia 2 months grace period, ujipange kama utarudi na mkopo ama utarudi na cash. Hizo miezi 2 kama unaweza jipanga, utaenda na cash. Comprehensive huwa na prefer sana, iko na return in case of damages. And number 9, not tracking expenses. Hiyo nasema daily. Not tracking expenses. Bro, you have to track your expenses no matter what. Lazima ujue nimetengeneza hii do imeenda wapi na imefanya nini. Acha kutumia tu do juu ni mingi. Ndio maana unapata tudere twingine, unapata dereva anabeba ride ya kwanza, ashaomba client, "Hebu nisaidie hiyo pesa niweke mafuta," na hujafika. Hiyo ni tabia mbaya, jua huja trace expense zako, umeenda off au umeenda off bila kuweka mafuta. Hiyo ni kitu ingine itakuramba mbaya sana. So keep that in mind. If you don't track fuel, service and repair, you may think you are making money while actually you are losing money. Utafikiria unatengeneza do juu uko na do. Hata akaunti yako ina transact thao 10, lakini ukifuatilia polepole hauna hiyo do. So tracking your expenses ni kitu muhimu, na pia itakufanya work more kwa sababu utakuwa na target yako ya siku, utajua hey, nisipopata hii do niko kwa shida, niko less na hii do, na itakufanya work more. So tracking your money is very important. Another thing, lack of patience. Eh? Wengine hawataki kungoja. Kuna area we ulishaeka huku nikifika, ai, singoji. Some drivers, they don't wait at all. Eh? Kuna ile area we ulishaeka kwa mind yako, huku nikikosa, nikipata kazi ya huko, nikiamua kuenda narudi bila. Saa zingine ngoja ngoja hata 20 minutes, 15 minutes, ukiona inakataa jitoe. Pia usikae sana, itakucost. Staying there for too long might cost you also. Leave when necessary and wait when necessary. You should have your own time That you can wait. Also waiting for a client, unangoja client mmoja dakika 10, unangoja nini? Eh? What are you waiting for? Stop waiting for this client for that long time, 15 minutes. Kwani mtu ameitisha cab kama ajui ama? You are losing money, you are losing time and money. Wait for a client like 5 minutes, make a call again, ask, "Are you still on this ride?" If she's not on that ride, let it go. We have a lot of drivers and also we have a lot of customers to attend to. A PSV car is not yours. It does not belong to someone. Hii ni gari ya kila mtu, kila mtu anaipanda. So mtu mmoja akikalia, akikawia, ni kama kununua alafu kurequest, kuitisha kitu kwa super alafu usimame hapo hawauzi. Customer mmoja asisimame mbele ya duka yako. Kama ananunua anunue, kama anunui ni hivyo. 20 waiting for a client maybe 5 minutes to 10. Customer mwenye hajaeka stop, if a client hajaeka stop, patia huo mtu maybe 2 minutes za favor, na hizo stop zisikuwe zaidi ya moja, ikuwe ni stop moja. So hiyo itakucost do na time. Remember, Uber driving can still be profitable if you avoid these mistakes. These common mistakes, if you avoid them, profit utakuwa nayo. Hata kama Uber inalipa ujinga, utajipata na kakitu. Watoto hawatakosa kukula chapo. Hello guys, please subscribe to our channel, give us a like, leave us a comment, and also tell us about what you think, and also some of the mistakes that you feel we have not talked about, any car that we have not talked about, anything about Uber, anything about business. We are here for you. Thank you.